Mungu ana sababu na nyinyi. Na unapotafuta maisha useme mimi na degree wala nini. Kwenye maisha hamnaga degree. Kwenye maisha hakuna. Bahati mbaya sana Mbeya waliojenga hawana degree. Kama walizipata kwa kujiendeleza. Sasa tunajirevenge wenyewe sisi wasomi. Tunang'ang'ana sana na degree kuliko kung'ang'ana sana na kutafuta fedha. Kwa kama mmeamua kutafuta fedha, mtafute fedha kweli kweli. Nimewambia mimi mtaalamu wa miradi. Si wa discourage. Miradi ya kuungana pamoja ni miradi ya kisiasa. Mlipigie makofi. Hautakuja kuchuma faida mpaka unaondoka duniani. Kama ni mimi muongo, mwanze kujaribisha kuanzia leo. Mnafarijiana vikundi vya kulea ili mpige kula, mtupigie kula. Mambo ya ovyo haya, Mungu anasikia kule mbinguni. Mimi ninachoamini, mimi sina ushirika na mtu, ndio maana nimesimama. Hivi nilikuwa nagawa hela hivi, mko na ushirika kwa nagawa hela, mshirika mwenzako anapenda. Anasema huyu anatuzunguka kwa kampuni. Sina ushirika na mtu, na ushirika na Mungu. Na ushirika na nani? Kwa hiyo nataka kuwa discourage. Kama mnataka niwasaidie kweli, mwe mnakubali hata haya magumu nayowaambia. Na nawapa time. Tafuta watu wote waliofanikiwa. Hawezi kuambia walikuwa kwenye joint venture. Joint venture ni conflicts. Gomvi. Kuna mashule yalikuwa na joint venture hapa Mbeya. Walishia kugawana majengo tu. Sembuse nyinyi. Si wapondi, lakini kama mmeungana, mtafute mtaji, mgawane, muondoke mara moja. Sasa mimi nayeongea ndio mtaalamu wa miradi, hawa wengine ni wanasiasa. Mimi naongea kitaalamu jinsi miradi inavyotaka kumuendeleza. Sitaki nikuone kesho unaniambia unajua brother nilizulumiwa na Kalulunga. Wakati mnachaguana, mlichaguana kwa uchama au kwa kujua kwamba huyu mtu anauza karanga, anajua kuuza karanga? Mingine ni mivivu tangu tumboni mwa baba zao na mama zao. Mnaenda nao mwambia tuweke wapi na wapi haya mambo jamani? Wapi haya? Yaani mambo ya mimi naona mambo ya ajabu ndio nayaona saizi. Ukitaka kusimama mdogo wangu ni heri uwe na shilingi 20,000. Simama mwenyewe kwanza.